Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitambulisha siku ya Kiyama kwa wasifu huu, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto havitanufaisha. Hii ilikuwa inaashiria kwamba hapa duniani mwanadamu akiwa katika matatizo anaweza kujinasua kupitia mali yake, akatoa hongo ama akatoa fidia, ama anaweza akajinasua kupitia watu wake, wanaweza wakamtetea mawakili, watoto wake, wanaweza hata wakaandamana wakashinikiza salama ya jamaa yao. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mali na watoto havitanufaisha. Lakini nimeona katika Qur'ani katika aya mbili, aya ya 254 katika surati Al-Baqara na 259 katika surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa vitu mbadala, badala ya watu wako ambao wanakutetea na badala ya mali yako ambayo unajikombolea nayo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mbadala. Ukirejea katika aya hizi utaenda kuona hiki ninachokisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waumini watoe, ya ayuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, toweni katika vile ambavyo tumekuruzukuni kabla haijaja siku ambayo haitakuwa na biashara, yani haitakuwa na mali, wala khilali, wala haitakuwa na urafiki. Yani kutoa mali ni kitu ambacho, sadaka ni kitu ambacho kitakuwa badala ya jamaa zako ambao wanakutetea hapa duniani na badala ya mali yako ambayo unajikomboa nayo hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema toa mali yako ili siku ya Kiyama ije isimame badala ya vitu hivi viwili. Ukitaamali utaona yani ukweli wa hii tafsiri ambayo ama mafumo ambayo ninaisema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.